Nani walio na raha duniani?
Ah, wala pojo pojo.
Walala heri.
Wala pojo pojo.
Ah.
Wewe unasikia mangoma nzito nzito wewe.
Kwani we ni mlala hoi?
Ah, mimi ni mlala hoi.
We si mlala heri kwa nini?
Siwezi kuwa namna hiyo.
Samahani, wafaa kuwa mlala heri.
Sasa nitalala heri kivipi wakati sasa dunia imegeuka, imenigeukia mimi?
Sasa kama uchaguzi zinafanyika, ati polisi wanamwaga kwa sababu we unaenda kumchagua ati mwakilishi wako,
No. Hamna kitu kama hiyo.
ati uleta fujo upigwe.
Haimaanishi.
Wamaanishaje?
Namaanisha wengine wanakaa ngoma nzito nzito na kuburudika mabia na manyama, wachana na mambo na kampeni, hiyo haituhusu.
Kwani kulala heri ni kunywa mapia, kula nyama nzito nzito,
Mabia na nyama nzito nzito tu hapo hapo, yani wenzangu bana, hata waoni siku kama zinaenda.
kula nyama choma,
E bana, hao ndio wanakula nyama, sisi ni wafugaji, wao wakala wote.
alafu kuogelea kwenye bahari.
Jamani.
Ah, jamani, wende bahari Hindi
Sasa sisi wenyewe kuangukiwa na yote na nukusi yote.
nuksi yapi hayo?
Ama nukusi hayo yote bana, sasa hapo vipi huoni? Mafieksi.
Sasa hiyo ina uhusiano gani na uchaguzi wa ati katibu mkuu, mwandishi?
Si ndio nimekwambia uchaguzi haimaanishi chochote, maana yake haitusaidii. Inasaidia menye amepewa kitu kidogo, alafu sana sana hao ni wale wanapewa tu kaugali kadogo tu kamia, kuleni hiyo.
Ah, kwani kuna ongo pia?
Wakuja washangilia hao. Unaona?
Kwani kwa enzi hili la 21 watu waongo pia?
Karne hii ya 21 maana yake sasa wengine wamejitokezea sasa wakageuza wale walikuwa mbele.
Ati utapewa shilingi 100 ndo upige kura.
Utapewa shilingi 100 umsaidie kupiga kelele, kushangilia.
Ah, umsaidie na mayowe kushangilia.
Ndio maana yake.
Sasa wanunuliwa kushangilia.
Atanunua sukuma, yeye ataenda kula bia na nyama, basi aogelee baharini, yeye atakuacha hapa hapa, wewe wenyewe uhangaike na dunia.
Yaani ataenda kule kustarehe.
Manuksi zote amekuachia.
Ah, nasikia kushangilia kule. Ah, wanashangilia, wana furaha tele.
Vikelekele na mashangorongoro.
Ah. Eti na watakuwa kama Yesu ambao walimshangilia. Ati hosana hosana mwana wa Daudi.
Hawajui Allah, hawajui Allah, mna siku watajua hiyo.
Alafu baadaye wakamsulubisha. Ha?
Hao wanasulubisha hata Yesu, hao ni wabaya sana.
Ama itakuwa tu ni furaha kwenye viti ya uongozi. Ha?
Watakuwa wanakula chini ya maji na wanaamua iwe iliwalo.
Pia kuna kuandamwa.
Kuandamwa na nani?
Baada ya kula mali ya umma utaandamwa.
Ah, wadakula mali ya umma, sasa utakuwa umejificha wewe.
Unajificha wapi?
Si utakuwa umejificha tu, Mungu tu mwenyewe ndiye anakuona.
Ah, kuna vyombo vya dola.
Ah, vyombo za dola gani kama ikiwa sasa imekuliwa NIS na wakalalamika, wakalalamika, wakajificha ukunguni.
Kwani walikula na wakajificha wakaingia uongozini
Na kuambia walikula wakakula wakakula wakajificha ukunguni, wakaimaliza.
wakaimaliza. Alafu siku hizi wanajifanya ati hao hawakufanya chochote.
Amna.
Ha.
Sasa hivi wanalalamika.